Wa habari, ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Niko mbele yenu kuzungumzia jambo ambalo limetokea kule Moshi. Kwanza kabisa, mimi naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu, rais wetu Magufuli. Kwani nampongeza? Amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kutoa salamu za rambirambi kwa wafiwa wote wa familia ambazo zimefiwa na ndugu zao kule Moshi. Rais ndio mtu wa kwanza Tanzania kutoa salamu. Tafasiri yake kwamba ni namna gani rais wetu Magufuli alivyo na upendo na Watanzania. Kwenye matatizo yupo, kwenye raha yupo. Kwa hiyo nitaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais. Lakini kwa kusema hayo, naomba moja kwa moja nije kwa ajili ya serikali au jeshi la polisi. Nimeona matamko mengi. Tamko la mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amesema kwamba walimtafuta kwa njia za anga kule wakamkosa, kwa njia za baba wakamkamata. Lakini pia RPC naye akasema kwamba Mwamposa bado anamtafuta ama amekimbia. Lakini IGP Mheshimiwa baba yangu Sirro, najua Sirro mimi ndiye niliyotabiri IGP wake, ile nafasi wanayo ilikuwa tarehe 28 ya mwezi wa 5 miaka mitatu iliyopita, nikatabiri pale Central Speaker langu, na kweli Mungu akajibu tarehe 30 siku ya Jumapili, Sirro akatawazwa akapewa nafasi ya kuwa IGP. Lakini pia alitoa naye tamko kwamba Mwamposa sio amekimbia, wanamtafuta bado hajakamatwa. Lakini Jumapili ya tarehe ngapi? Ya tarehe 3, ya tarehe 2, mimi nilienda kanisani kwa Mwamposa, nikamkuta Mwamposa anaongoza ibada. Umeelewa? Na pale Kawe ni karibu na kituo cha polisi cha Kawe. Naomba niwaulize, walimtafutia wapi? Nikaona matamko mbalimbali yametolewa kwamba Mwamposa amekimbia, ametoroka. Atoroka aende wapi? Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Labda kwanza kabisa na pili, niwape tu niungane na Watanzania wote kuzifariji familia ambazo ndugu zao wameondoka, wamekufa, wamepata mauti kwenye ibada ile. Lakini maandiko yanasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana. Waliokufa pale wanaenda mbinguni, sababu wamekufa katika eneo la kumtafuta Mungu. Kuna watoto, kuna watu wengine ambao ni tofauti, watu wazima. Kwa hiyo kwanza niwapongeze, wamekufa au wamekutana na mauti katika wakati ambapo wakimtafuta Bwana, thawabu yao ni kubwa. Lakini waliofiwa, mimi niwaambie kwamba kuna watu wamezusha, wanasema kwamba Mwamposa amefanya ushirikina, watu wametolea kafara. Mimi nikwambie tena, hakuna kafara iliyotengenezwa. Mwamposa hana uchawi wote anaofanya, ile ni ajali kama ajali zingine. Tumeona hata Taifa Star ilikuwa inacheza pale Taifa, wakati watu wanatoka pale, kuna mtu alikufa pale, kama mnakumbuka. Kuna watu walikufa pale, watu wanaenda kuhiji wanaenda kuhiji Maka. Wanaenda kuhiji, watu wanakufa wengi sana. Si kafara. Sema jambo la msingi, waliotoa uwanja ule hawakutoa ushauri, hawakujua nguvu ya Mungu iliyomo ndani ya Mwamposa. Mwamposa ni mtumishi wa Mungu ambaye ana kibali. Akifanya kongamano watu wengi wanajitokeza. Ule uwanja ni mdogo sana. Uwanja aliotumia pale Moshi ni mdogo sana. Ni mdogo, watu ni wengi. Na watu wengi wanamwamini Mwamposa kwamba ni mtumishi wa Mungu na ana neno la Mungu, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mkisema mumlaumu Mwamposa, hata vyombo vya ulinzi na usalama vilaumiwe, kwa sababu pia wanatakiwa wawe na ulinzi. Umeelewa vizuri? Mwamposa hapa Kawe ana watu laki na kitu. Ibada moja, watu wengi.
Zaidi ya laki ya 50,000 na kitu wanahudhuria ibada hii. Hatujawahi kusikia mauaji au misiba, watu wamekanyagana pale. Kwa nini? Pale uwanja ni mkubwa, umeelewa vizuri, hewa ni nyingi iko pale, lakini Moshi ule uwanja wa Majengo, mimi nimewahi kufika pale, ni uwanja mdogo, watu wamekanyagana, ni kweli. Sasa wanapomkamata kwa ajili ya issue gani? Tuongee tu, lakini lazima tuongee ukweli. Nina imani na serikali ya awamu ya 5, nina imani na jeshi la polisi kwamba litasimama kwenye utaratibu mzuri na haki itapatikana. Sababu wale watu hawajapigwa mapanga, hawajapigwa sumu, labda wafanye pani vipimo vya postmortem vizungumzia ukweli, lakini kusema na ukweli, ile ni ajali kama ajali nyingine. Mmeelewa? Ile ni nini? Ni ajali kama ajali nyingine. Kwa jambo la msingi, mimi ni ombi wa Tanzania, tusiwe wasemaji maneno mbalimbali tunayasema, lawama mbalimbali tunazitoa. Jambo lile ni kama ajali zingine, kama ajali ya Morogoro ambayo gari lililolipuka pale kangamiza watu wengi. Tunaona watu wanakwenda wapi kule Maka kwenda kuhiji kule, watu wanakufa wengi kule. Sio kafara, bali ni mbanano na msongamano wa watu wengi. Hata ili jambo la Mwamposa ni mshikamano na mbanano wa watu wengi. Kwa ni waombe watu mwelewe kwamba ile ni jambo la kawaida ambalo limetokea. Tusimhukumu Mwamposa, tusimhukumu. Lakini kama tungekuona mauti yanatokea pale Kawe, tungesema, lakini ni ajali kama ajali zingine. Kwa mimi ni waombe wa Tanzania tuendelee kumwombea mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa na zile familia pia ambazo zimekumbwa na ule mauti ndugu zao. Tuwe na amani, tuwe na ushirikiano, tusipeleke maneno yasiyostahili. Mimi nimepigiwa simu na baadhi ya viongozi wa dini. Baadhi ya viongozi wa dini wanipigia simu wakirejea klipu zangu za mwaka uliopita. Mchungaji, nabii, unabii umetimia, simama sema. Niseme nini? Unabii wako umetimia ipi? Kwa nini wakati natoa zile nabii mkutokea kuniambia kwamba mchungaji, wewe ni nabii wa kweli, tumeona unabii wako, yanatokea matatizo ndio mnainuka. Acheni unafiki. Acheni unafiki. Wamenipigia simu viongozi wa dini, wako baadhi ya mitume, baadhi ya manabii. Hongera bana mtumishi wa Mungu, Mungu wako amejibu, unabii umetokea. Unabii gani umetokea? Acheni unafiki. Nitasimama na mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa, nitaendelea kukemea na nitaendelea kumuunga mkono na kuwakemea watu wanaomchafua. Jambo ni jambo la kawaida. Ondoka, wamekufa, wamepata mauti kwenye ibada ile. Lakini maandiko yanasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana. Waliokufa pale wanaenda mbinguni, sababu wamekufa katika eneo la kumtafuta Mungu. Kuna watoto, kuna watu wengine ambao ni tofauti, watu wazima. Kwa hiyo kwanza niwapongeze, wamekufa au wamekutana na mauti katika wakati ambapo wakimtafuta Bwana, thawabu yao ni kubwa. Lakini waliofiwa, mimi niwaambie kwamba kuna watu wamezusha, wanasema kwamba Mwamposa amefanya ushirikina, watu wametolea kafara. Mimi nikwambie tena, hakuna kafara iliyotengenezwa. Mwamposa hana uchawi wote anaofanya, ile ni ajali kama ajali zingine. Tumeona hata Taifa Star ilikuwa inacheza pale Taifa, wakati watu wanatoka pale, kuna mtu alikufa pale, kama mnakumbuka. Kuna watu walikufa pale, watu wanaenda kuhiji wanaenda kuhiji Maka. Wanaenda kuhiji, watu wanakufa wengi sana. Si kafara. Sema jambo la msingi, waliotoa uwanja ule hawakutoa ushauri, hawakujua nguvu Ya Mungu iliyomo ndani ya Mwamposa. Ndugu zangu wanahabari, kwa kusema haya sina la zaidi.